Lakini sasa tunataka kutoka. Alafu mume wangu ana gari lake alipaki pale. Haya, tumejitayarisha mimi na mamangu Vyaa, tumeenda. Pale tukienda katika ile safari, iwe tunaenda sokoni, tunaenda hospitalini, tunaenda kutembelea rafiki, tunaenda nyumbani kwetu kule Kilifi, tunaenda huko kwa kina mume, ama tunaenda tu mahali popote, hata kama tunapelekwa lunch na yule bwanangu amesema leo I want to treat my girls, eh? Meaning mimi na mama yake. Ni nani hasa, ni nani sahihi na ni nani anapaswa, ni nani anafaa kukaa kile kiti cha mbele? Maanake ujue hapa kwa steering ni yeye atakaa yule bwana, Mtoto wa mama Nguvya, mume wangu mimi wa halali, atakaa pale mbele kwenye steering ili aweze kuendesha lile gari. Kiti hapa next, nani ambaye anafaa kukaa kile kiti cha mbele? Ni mimi bibi yake ama ni yule mamake mzazi? Na tuweni wawazi na let us reason out. Useme oh, wewe nao sijui nini nini, tusinini hili jambo na hasira, tuweze kuambiana, maanake inaona inaleta utata kidogo. Msiniambie kwa nini nimeuliza hili na sababu zangu. Ni nani anayepaswa kukaa mbele ya gari ama kiti cha mbele kati ya mimi na mama Nguvya, kati ya bibi na mamake bwanangu, kati ya mke na mama? Ni nani hasa anayepaswa kukaa? Chini ya hiyo video weka maoni yako mtazamaji wangu mpendwa, tuweze kujadili swala hili, maanake limeleta utata, limezua vurugu, limevunja ndoa hili swali. Msilione hivi, hili swala limefanya Mavyaa na mkaza mwanawe hawapiki sehemu moja tena, jungu moja, eh? Mavyaa anapika kivyake, mkaza mwana anapika kivyake. Kwa hivyo tuweze kuongea na tulijadili kwa inaitwaje, yani tufikirie, tuongee kwa kina swala hili na kwa sober minds, na pia tuwe tumefikiria, si kuongea tu kuropoko kwa sababu tunataka kuongea. Ni nani sahihi ambaye anapaswa kukaa kiti cha mbele baina ya mama na bibi? Asante sana mtazamaji kwa kutazama. Usisahau jamani, mwenye biashara hafichi na uza dera nzuri sana. Asema mali mpya imeingia. Mali imefika, alhamdulillahi. Kama unahitaji kijora, kama unahitaji dera, mtazamaji wangu mpendwa, basi niambie, mimi nataka dera binti Athmani. Hapa nakwambia huwezi kosa, utapata tena zuri sana, manake yamefika. Haya ni mazuri tena sana. Asante sana mtazamaji, chini ya hiyo video tuzungumze, tuongeleshani. Hadi siku nyingine, na kutakia utazamaji mwema wa YouTube channel yangu.